Habari ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Gasto Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nakuletea jambo jipya ambalo litaweza kukusaidia, ambalo litakuwezesha wewe kupata mkopo kwa kutumia akaunti yako ya M-Pesa, akaunti yako ya M-Pesa. Kwa hiyo moja kwa moja, ili uweze kutumia akaunti yako ya M-Pesa kwa ajili ya kukopa, leo nitaenda kukufundisha namna ya kukopa katika programu ama katika sehemu ya Vodacom ambayo inaitwa MGODI. Kwa hiyo nakufundisha namna ya kujiunga MGODI na namna ya kukopa. Kwa moja kwa moja utaenda katika menu yako, utaenda kuminya nyota 150 nyota 00 alama ya reli, halafu utaminya kama jinsi unavyoona hivi. Ukitoka hapo, kwa hiyo utaenda sehemu ambayo pameandikwa mikopo namba 5. Utaenda palipoandikwa mgodi namba 3. Karibu kwenye mgodi, mkopo, akiba, akaunti yangu, jitoe. Kwa hiyo hii mimi tayari nimeshajiunga katika akaunti ya MGODI. Wewe manako utaenda kujiunga na utathibitisha alama ya 1, utajiunga. Ukishajiunga itakuletea kama hivi jinsi unavyoona hapa, mkopo, akiba na akaunti yangu. Kwa hiyo moja kwa moja mkopo, akiba na akaunti yangu. Akiba inakuwezesha wewe kupata kuweka pesa ili lengo na madhumuni pale utakapopatwa na tatizo au changamoto fulani, unaweza ukaitoa pesa yako kwa sababu ni akiba yako. Pia unaweza ukaweka akiba ya muda mrefu kuanzia miezi 3, miezi 6, miezi 9 mpaka miezi 12, wanakutunzia akiba yako, na ikifika hiyo miezi akiba yako ndiyo inatoka. Kwenye akaunti yangu inakuwezesha wewe sasa kuangalia salio na vitu kadhaa na pesa unayodaiwa kama umekopa katika MGODI. Namba moja inahusiana na mkopo wa MGODI, ambao ni namba 1 inahusiana na mkopo wa MGODI. Ndio maana nimesema leo nakuwezesha na nakukufundisha namna ya kukopa pesa katika akaunti ya MGODI kwa kutumia laini yako ya M-Pesa. Kwa hiyo moja kwa moja ukienda katika MGODI kama jinsi ilivyokuletea kusema kuna mkopo, kuna akiba, akaunti yangu na kujitoa. Kujitoa maana yake kudelete akaunti. Moja kwa moja utaenda kuminya neno mkopo namba 1. Ukiminya neno mkopo anasema namba 1 omba mkopo, namba 2 rejesha mkopo, namba 3 kiwango cha matumizi, namba 4 kuongeza muda wa mkopo wako, namba 5 salio la mkopo, namba 6 taarifa, namba 7 gharama za mikopo. Kwa moja kwa moja omba mkopo ni pale unapotaka kuomba mkopo kana kwamba unataka mkopo kiasi gani. Rejesha mkopo ni pale ambapo unatakiwa kulipa mkopo wako. Kiwango cha mkopo ni pale unapoangalia wewe unaweza kukopa kuanzia shilingi ngapi na mwisho shilingi ngapi. Kuongeza muda wa mkopo ni ile pesa ambayo umekopa na bado hujailipa, unaweza ukaiongezea muda ili uweze kukopa. Na salio la mkopo kana kwamba ni unayodaiwa. Taarifa kana kwamba ni zile taarifa zote ambazo wewe umefanya katika MGODI. Na gharama za mkopo ni zile kiwango cha matumizi au riba. Kwa moja kwa moja tutaenda katika kiwango cha matumizi. Utaminya namba 3. Utaminya namba 3 kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa kabisa ya Gasto Online TV. Kwa hiyo utaenda kuminya namba 3 ili lengo la mazumuni sasa wewe uweze kuangalia kiwango chako cha mkopo katika MGODI. Ndivyo kama jinsi unavyoona hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Kwa hiyo utaminya namba 3 ili uweze kuangalia kiwango chako cha matumizi. Ukiminya namba 3 nasema hivi, unaweza kukopa hadi shilingi 81,450 kutoka kwa chaguo lako la mkopo binafsi. Bonyeza 1 kuomba mkopo, 2 kukataa. Kwa ukibonyeza 1 kama jinsi unavyoona hivi, unaingiza kiasi.
Kuanzia shilingi 1000 mpaka 81,450. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kiasi, hiyo pesa yako itaingia katika akaunti yako ya M-Pesa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Gasto.